Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa habari na tuchanganue moja kwa moja, kwa sababu katika platform yetu ya Omokenya TV huwa tunahakiki kila jambo kabla ya kulileta hewani na tunaliangazia kwa undani ili kuleta uwazi haswa kwa yale ambayo tunazungumzia. Sasa habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba kuna siku imetangazwa na aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua, anadai kwamba kuna siku ya Rais William Ruto atang'olewa mamlakani kabla ya 2027 ikiwa hili litatendeka. Tumsikize kwanza kwa sababu sauti yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo inaenda kuzungumzia. Na katika katiba ya Kenya tunaenda kuzungumzia mengi. Ni kipi ambacho katiba ilipitishwa na Wakenya inazungumzia kuhusiana kumuondoa afisini rais kabla ya wakati wake kukamilika. Lakini cha msingi tumsikize Rigathi Gachagua.
William Ruto, you are playing with fire. You have allowed a childish character called Murkomen to play around with national security and the stability of the Kenyan state. If I had been killed in Witima, today you would not be in State House. If yesterday Fred Matiang'i had been shot or Kalonzo Musyoka, you would not be in State House. Kenyans will drive you out of State House and there will be no country here. Murkomen and his boys, one of these days, in the year misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. And this country will face civil strife and will have no country.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, alikuwa anazungumza siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2026. Sasa amesema ya kwamba ni vitisho zake ameweza kuzitoa za kisiasa kwamba ikiwa Ruto atafanikiwa kupitia serikali yake kumpiga risasi ama kumuua vile amedai mmoja wa viongozi katika mrengo upinzani, siku hiyo ndio itakuwa mwisho kukaa Ikulu, kulingana na Rigathi Gachagua, sio kulingana nami. Sisi kazi yetu ni kuchanganua. Umesikiza wewe mwenyewe. Sasa katiba inasema nini kuhusiana na rais kung'olewa mamlakani? Nataka sasa tuzame kwa undani ili tukaweze kujifunza, tupate jibu halisi ikiwa haya ambayo Rigathi Gachagua anayasema ni ya ukweli ama ni ya ukora. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe na uwashe kengele. Sasa katiba inasema nini? Kuondolewa kwa rais mamlakani kabla ya wakati wake kufika, kuna vipengele viwili vinazungumzia kung'olewa mamlakani kwa rais yeyote ambaye yu afisini Ikulu. Kipengele cha kwanza ni cha 144 kinazungumzia removal of president on grounds of incapacity, yani kung'olewa mamlakani kwa rais ikiwa yuko na ulemavu, tuseme kushindwa kutekeleza majukumu, incapacity. Maybe hali ya kiafya hapa na pale, kutokuwa na uwezo wa kufanikisha shughuli mbalimbali, hiyo inamaanisha ataondolewa mamlakani. Lakini kwa hilo sitaki tuende sana kwa undani, kwa sababu hilo halina msingi, kwa sababu rais yuko sawa. Lakini kuna kipengele kingine katika katiba cha 145 sasa kinazungumzia removal of president by impeachment, yani kumung'oa mamlakani rais kupitia mswada ambao utafikishwa katika bunge la kitaifa na seneti. Sasa haya ambayo Rigathi Gachagua amezungumzia hayapo kikatiba. Rais yeyote huchaguliwa, hata Rais William Ruto ni amri jeshi mkuu, ataendelea kukaa Ikulu, hawezi kung'olewa kulingana na katiba, kwa sababu ina protect yeye ni amri jeshi mkuu, hawezi kung'olewa, ila tu ikiwa haya yameandikwa katika katiba, kipengele cha 144 na kile cha 145 zitafanikiwa. Lakini Kusipofuata sheria ama hakuna njia ingine ya kumng'oa mamlakani. Kwa hivyo kufikia hapo tumeelewana, hakuna rais, tuseme Ruto hawezi kung'olewa mamlakani kabla ya wakati wake kufika kupitia uchaguzi. Kipengele hiki cha 145 kinazungumzia nini? Number 1, rais anaweza kung'olewa mamlakani ikiwa mbunge atafikisha mswada bungeni, na lazima mswada huo uungwe mkono na third of the total number of members of parliament. Sasa hivi katika bunge la kitaifa tuko na wabunge 349. Kwa hivyo third of 349 lazima upate uungwaji mkono. Kama mbunge ambaye ataleta mswada lazima awe na signatures, aungwe mkono na wabunge 116 nukta something, tuseme 117, ili kufanikisha shughuli ya kufikisha mswada bungeni wa kumng'oa mamlakani, impeachment sasa. Lakini kuna yale ambayo yatafuatiliwa. Mswada huu lazima uzungumzie ikiwa rais amefanya lipi na lipi. Point number 1, ikiwa mswada utafikishwa katika bunge, ikiwa amefanya makosa, mojawapo ya makosa, napitia hii katiba ili nikaweze kuzungumzia katiba. Sasa inasema ya kwamba kosa lile ambalo atafanya, A, on the ground of gross violation of a provision of this constitution. Umesikiza? Yaani ikiwa amekiuka katiba, sawa? Katiba ile wakati anaapishwa, anaingia afisini, anaibeba juu, anasema ataitumikia ikiwa atakiuka katiba. B, wanasema ya kwamba kulingana na katiba inasema ikiwa where there are serious reasons for believing that the president has committed a crime under national or international law. Yaani ikiwa rais ametenda kosa chini ya sheria katika nchi ama na amefanya kosa kimataifa, anaweza kuondolewa kupitia impeachment. Mwisho wanasema C kwamba mambo ya gross misconduct, yaani utovu mkubwa wa kinidhamu, mswada unaweza kufikishwa ili kung'olewa mamlakani. Mswada ukifanikiwa katika bunge la kitaifa kwa kuyafuata masharti hayo yote, watajadiliana. Wakipitisha mswada katika bunge la kitaifa, itachukua siku 2. Speaker wa National Assembly, kama sasa hivi ni Moses Wetangula, atamaliza siku 2 awasiliane na spika wa bunge la Seneti, amwambie rais ameng'olewa mamlakani kupitia mswada huu kwa sababu ya makosa haya. Kisha baadaye spika wa Senate ambaye tuseme for example ni Amason Kingi, naye atachukua siku 7 kufikiria mambo ya ama majibu ambayo yalitolewa katika bunge la kitaifa. Baada ya siku 7 ataunda kamati ya wanachama 11 ambao wanaenda kuchunguza madai yaliyopitishwa katika bunge la kitaifa. Wakipata kuna makosa, itabidi baada ya siku 10 wawasilishe ripoti katika bunge la Seneti, kisha baadaye rais ataitwa ili kujitetea. Akijitetea, kura zitapigwa katika bunge la Seneti. Wakipitisha ang'olewe, atang'olewa. Ukipitisha asing'olewe, hawezi kung'olewa. Kwa hivyo ni kipi ambacho najaribu kukizungumzia? Kile ambacho Rigathi Gachagua alisema kwamba ikiwa mmoja wa viongozi katika mrengo wa upinzani atauliwa, Ruto hatakuwa afisini, hayo hayapo katika katiba. Ruto ataendelea kuwa rais kikatiba hadi mwaka wa 2027 wakati tutakuwa na uchaguzi mwingine. Akifanikiwa kuchaguliwa, well and good. Akikosa kuchaguliwa, well and good. Kwa hivyo haya ambayo Rigathi amezungumza, ameyazungumza kwa sababu ya kutuma signal kwamba mashambulizi yapungue kwa mrengo wa upinzani. Ikumbukwe Rigathi Gachagua alikuwa na mkutano katika eneo bunge wakilishi la Kikuyu, lakini akavamiwa. Tuliweza kushuhudia mabomu ya kutoa machozi, ukipenda tear gas, zikirushwa ili kuwatawanya wale wafuasi wake, lakini iliweza kushindikana. Ndio maana alikuwa anatoa mfano kwamba ikiwa mmoja wa viongozi atapigwa risasi, hali ya taharuki na wasiwasi inaweza kutanda humu nchini. Kwa hivyo lazima tufuate sheria. Kwa hivyo sasa hivi Ruto is protected by the Constitution of Kenya to be the president until the next general elections 2027. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and over on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.